AdvocateGwajima, Metusela Gwajima, wakili msomi. Kimsingi siku ya leo ni siku ya furaha sana. Ni ya furaha kwa sababu adhima ya serikali ya kuchanja wananchi wake kwa ajili ya uviko 19, basi jana Mheshimiwa Rais alizindua na leo wananchi tunaendelea kupata chanjo. Kimsingi mimi niko hapa kama mwananchi kuhamasisha tu kwamba wananchi wajitokeze kwa hiari kama ambavyo serikali imekuwa ikihimiza kwa ajili ya kupata chanjo ya COVID-19. Na natumia hii nafasi kuhamasisha watu ambao wako tayari kwa hiari yao, lakini pia nakemea sana tu kwa tabia ambayo imeibuka sasa hivi ya watu wachache kujaribu kupokonya hiari ya watu ya kupata chanjo. Tuache watu waamue wao wenyewe ili wapate chanjo yao kwa matakwa yao, lakini si vyema sana kuibuka kwa watu wachache ambao wanajaribu kuwafanya wananchi wasichanje. Si sawa kwa sababu ni hiari ya mtu. Kwa nini unataka kuipokonya hiari ya mtu? Tuache wananchi waamue wachanje. Na kimsingi wananchi wasiwasikilize hao watu kwa sababu ya mambo kubwa mawili. Kwanza, wale watu wana sababu zao binafsi. Kwa sababu kama wewe hutaki kuchanja, siwache. Inakuwaje sasa wewe unawaambia watu msichanje? Kwangu mimi nauona kama ni uasi, naona kama ni kutaka kukwamisha juhudi za serikali kutokomeza hili janga la COVID, la uviko. Na ni tabia ambayo kwa kweli haifai. Na tuwe na akili kidogo. Hivi anayekuambia huyo, mwisho wa siku afya yako ni yako mwenyewe. Kuna watu ambao nadhani wana hoja zao binafsi, aidha hawaipendi serikali na nafikiri muda si mrefu tutayaona na wataumbuka kwa sababu hawatafanikiwa. Kama unajaribu kuijaribu serikali kuitikisa kwa juhudi ambazo inaifanya kusaidia watu afya zao, hili si jambo sahihi na ninawakemea wote, naamini wanajijua. Na kusema ukweli, serikali nao pia iangalie, ilikemee hili kwa uzito unaostahili. Hatuwezi kucheza na afya za binadamu, ni muhimu sana. Na wananchi tuwapuze kwa sababu wana sababu zao binafsi. Kama hawaipendi serikali, basi hawaipendi serikali. Na kamwe mimi naamini huwezi kuitikisa serikali. Mheshimiwa Samia Suluhu, Rais wa Jamhuri ya Tanzania, huwezi kumtikisa. Rais anasimama kwa ajili ya watu wake ambao ni Watanzania. Na yeye amesema jana, yeye ni mke, yeye ni mama, yeye ni rais, yeye ni amiri jeshi mkuu wa majeshi ya Tanzania. Kwa hiyo katika hali ya kawaida hivi yeye angekuwa hajipendi, kwa nini ajiexpose katika chanjo ambayo sio salama? Kwa hiyo mimi nadhani kwamba tuwapuze hawa watu, hawana maana na wana sababu zao binafsi. Hizi ni sababu binafsi, wanataka kujificha katika hii corona, lakini wana jambo lao, na kwa sababu wana jambo lao, basi muda si mrefu jambo lao itajulikana, lakini hawatashindwa, hawataweza kufanikiwa, watashindwa. Asanteni sana.
Nimetoa elimu, mwitikio umekuwa mkubwa mpaka hata sikutarajia. Nimegundua kwamba Watanzania akili wanazo. Ndio maana saa nyingine Watanzania wananyamazaga, alafu wanakuja kukujibu mpaka wewe mwenyewe unaanza kushangaa. Huwa wana uwezo wa kusikiliza. Sasa inategemea wanamsikiliza nani na taarifa gani wanazipata. Nilichojifunza hapa ni kwamba sisi Wizara ya Afya, serikali na sekta zote tuongeze spidi, kasi ya kupeleka taarifa kwa wananchi. Wananchi wanapokea taarifa za huku, wapokee na za kwetu kwa kasi. Wananchi wa Tanzania wana akili, kwa sababu siku zote masuala ya chanjo katika Afrika, Tanzania iko juu, ina maana wanaelewa. Pengine hizi kelele ninazoziona mimi zinatokea kwenye mitandao ni wahuni wachache. Unakuta mtu mmoja anamiliki simu 5, 10, anakaa pale ameajiriwa kwa hilo. Lakini kumbe tunaweza tukawa tunapambana na watu wanaogombana kwa sababu za kibiashara, kwamba amechukuliwa na kampuni fulani, piga kelele chanjo isitokee ili amuharibie mwenzake anayetoa hiyo chanjo.
Sababu nyingi hatuzijui. Kwa hiyo mimi nilichojifunza leo, kumbe mwitikio ni mkubwa. Watu unapowapa taarifa sahihi, ukaruhusu kuulize maswali, ukaruhusu uwajibu, wengi wanaishia kuamua na kusema he, kumbe mimi nilikuwa sielewi. Kwa hiyo naomba tu Watanzania, hatuwapangii wasikilize taarifa kutoka wapi, wasisikilize toka wapi, wasikilize tu zote, alafu waruhusu akili zao zitafakari, alafu waamue. Serikali ipo kwa ajili ya kuwaletea huduma. Kama ataamua kesho atapata, akiamua kesho kutwa atapata. Tuna program ya miaka 3. Kwa hiyo Watanzania wajitokeze, wasikilize taarifa. Leo tumetumia fursa ya kikao hiki kwa sababu kilikuwa kinahusisha wachungaji, maaskofu, mashehe, machifu wa mila, walikuwepo tu kwenye shughuli zao Dar es Salaam. Sasa mimi kama mhamasishaji nikapata taarifa na wakanialika wakasema njoo. Tena wakaniambia uje hapa uwe na chanjo kabisa, baada ya darasa lako sisi tunachanja, ndio unawaona hapa.